Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Naona hatimaye Kajala Masanja ameamua kuwa anakuja kumjibu Juma Lokole baada ya muda mrefu sana. Yaani Juma Lokole alikuwa anajikomentisha, anaposti, anafanya nini, lakini Kajala alikuwa anamfungia vioo. Lakini mambo yalikuja kaisha, yakawa burudani, wakaonekana wakiwa pamoja pale kwa Lamata. Ilikuwa ni siku kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Lamata Lea. Kajala akiwepo pale, Paula pia akiwepo pale, lakini pia Juma Lokole akawa pamoja amekaa. Kwa hiyo yameshakwisha. Ndio maana sisi Kajala pia ameamua kuwa anakuja kucomment kwa Juma Lokole kuonyesha kwamba yes tupo pamoja, kwa sababu watu wakasema kwamba wanajipendekeza tu, wanajipendekeza kwa Kajala lakini hataki kujibu. Kwa sababu kipindi kile ambacho au sababu iliyopelekea mpaka Kajala akaacha kumshobokea Juma Lokole ni baada ya Kajala kuwa amerudiana na Harmonize. Juma Lokole akamind, akaulizwa anasema kwamba simjui Kajala ni nani, Kajala simjui. Sasa siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni chai saba pale kwa Kajala Masanja, ilikuwa kuna tukio kubwa, anasema kwamba ni chai saba ya, ilikuwa imeandaliwa ni shughuli kwa ajili ya kumwaga Paula ili aweze kwenda huko anakoenda kwa mume wake. Watu wanasema kwamba sasa mwanaume mwana tumuoni, mwanaume mwana tumuoni, unatudanganya bana, hakuna ukweli wowote hapa, hakuna muolewaji, hakuna anayeolewa. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti video hapa ikimuonyesha Kajala akiwa na binti yake Paula. Amependeza kweli kweli, amevaa Kihindi, mtoto amependeza, mtoto amewaka, ni mzuri kweli kweli, kwa kweli mambo ni mazuri, mambo ni pambe. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba huyu binti kaolewa. Ndio maana matukio yanazidi kuwa mengi day after day, day after day, matukio ni mengi kweli kweli. Tuangalie kwanza video ambayo kaiposti Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha Kajala akiwa na binti yake, alafu akaja kuandika hapa kitu Juma Lokole. Ametoka kuangalia Juma Lokole akaja kumwambia kwamba my family nakupenda sana. Kajala akamwambia kwamba nakupenda pia Juma Lokole, nakupenda sana. Sasa manake ushikaji umerudi, umerejea kama ilivyokuwa mwanzoni. Unasema kwamba lakini Kajala una akili kweli, huyu Juma amekutukana mangapi? Kesho tena atakutukana, atakuvua nguo. Kama amemvua nguo malaika wa Momo, ndio familia itakuwa wewe. Kujipendekeza Wasafi ili usikose mwaliko. Jamani, tulia dada, umeshakuwa, achana na drama. Wewe umetukana kipindi upo na Harmonize na Juma Lokole, amekutukana mno, amekuaibisha kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii unamsamehe eti maisha yaendelee kama kawaida. Mimi siwezi kwa kweli. Wanasema kama usipokuwa na moyo wa kusamehe manake wewe pia huwezi kusamehewa kirahisi. Wanasema kama ulivyosema hana akili, umenifurahisha sana. Wanasema kama Kajala wangu nakupenda mimi hivyo hivyo, hata kama akikutukana, hata kama akikutukana mimi nakupenda. Kwamba hata kama akitukana Kajala yeye anampenda hivyo hivyo. Wanasema kwamba umemwani block hanaga decision wala umemwani block hunaga decision wewe dada. Sasa Juma Lokole amekutukana sana, amekudhalilisha sana, lakini wewe ulivyo na kielele cha kijinga unaenda kumwani block. Mimi nisingeweza kabisa, huyu amekudhalilisha mno. Ilikuwa takiwa uachane naye kabisa, wala mazoea unatupilia mbali. Wasema ushauri mzuri jamani, nashangaa sana mimi sijui jinsi Mungu alivyoniumba. Ukishanikosea heshima, hata jambo lako siwezi kukusupport. Kwa kweli nisingeweza kabisa. Unasema kwamba ukweli mtupu, hana akili kabisa Kajala, anapenda drama na kuongelewa. Kama mtu amekudhalilisha kiasi kile, amekutukana kiasi kile, halafu bado unajipendekeza kwake, wapi na wapi. Wasema hizi sura ni majambazi mtupu. Ukiona hizi sura usalama ni zero kabisa. Yaani hao wote ni matapeli, mtoto na mama. Wasema kama ndio maana mjomba akasepa na wanahaha kusaka pesa, kiki kwa nguvu, wanahangaika kwelikweli. Unasema kwamba hatari hayawi hayawi yamekuwa hatimaye. Hongera Kajala Masanja, mwanao ameenda kuolewa kweli. Wasema kwa hiyo P Funk Majani hahusiki na hii futuhi jamani. Mbona P Funk Majani hajapewa mwaliko toka futuhi imeanza? Naona yupo kimya tu. Unasema kwamba fa mchezo jamani, futuhi wewe mwenyewe. Yule sana sana yupo jua kali, mambo ya futuhi hayapendagi huyu baba.
Wasema kila mtu anaishi maisha yake. Wengi wetu povu linatutoka, hata msosi wa usiku hatujapata wala kupata hatutegemei, ila tunamchukia tu Kajala bila sababu yoyote. Inatakiwa tuwe na sababu ambazo ni reasonable za kumchukia mtu. Kama unamchukia mtu pasipokuwa na sababu ya msingi, wewe ni mpuuzi tu. Wasema nilichogundua wabongo wengi tunasumbuliwa na wivu sana, comment za kishamba tu na kumwombea mwenzenu mabaya ndio imekuwa tamaduni za kibongo. Wasema huyu yakimshinda aniletee hiyo pete mimi, maana namfananisha. Wasema nikicomment hapa mtani block. Akili wasanii hampendi negative. Sasa kama huyu Juma anakusaidia nini Kajala wangu? Unafanya tusubiri umbea kwake. Yaani mimi nachukia kweli kweli. Harusi ya watu wawili, mama na mwana, chai gani hiyo? Mbona watu wengine hawapo? Pamepoa kiasi hicho. Acheni kutufanya sisi ni wajinga. Asema Juma, umesikia malaika amekuita umbwa wewe? Njoo huku umjibu huku kidogo. Wasema Rayvanny ako invited ama ana view kwa status na yeye kama wanavyoview watu wengine. Huyu anasema kwamba kiki hakuna cha ndoa hapo jamani, harusi haipo wala nini. Wasema harusi ya Paula wapi na wapi? Sidhani kama kuna harusi hapo, hakuna harusi wala rafiki wa harusi hapo, hakuna harusi wala rafiki wa harusi. Huyu anasema kwamba anko wake na Juma Lokole, nyie dada Paula kanoga kwelikweli. Sema Feima atakuwa akafurahia sana kuona huyu ameolewa afu mwanamke amebaki yeye peke yake kwa Konde Boy. Wasema katoto kamemaliza form 4 juzi tu, leo yupo kwenye shughuli zetu. Kuna watu wamesugua sana gaga, hata barua ya uchumba hajawahi kupelekewa. Jamani, kuna watu wana bahati sana, wana bahati mno. Yani katoto ndo kanamaliza shule juzi na sasa hivi kamefunga na ndoa. Alafu kuna watu ambao wana miaka 40, miaka 20, wako uraiani hawajawahi kufanikiwa hata neno ndoa, hata kutamkiwa nataka nikuchumbie hawajawahi kuambiwa. Sasa kama punguzeni makasiriko jamani, aliyepewa kapewa tu. Huyu mtoto kashabarikiwa, kapewa, kapata bahati ya kupata mwanaume. Wasema Kajala anamtesa mwanae, hayo maisha kwa Paula ni bado mdogo kwa hizo heka heka. Kajala, what's wrong with you? Jamani, hemu acha basi kumbambikiza vitu vikubwa mtoto wako, bado mdogo sana huyu. Huyu anasema kwamba oh, lengo ni moja tu. Hivi Juma wanakulipa shingapi kwa promoti hawa Kajala pamoja na binti yake? Wanasema kwamba hata kina Ramata wapo jamani. Wanasema kwamba ila Juma nakumbuka ulivyokuwaga unamtukana mwanamke na kusijifanya humjui na baki tu kucheka. Wasema Kajala na Paula wanawatesa watu. Unajua watu wanapenda kuwatukana, kuwarani pasipo kujua Mungu sio baba yao. Maisha yanabadilika sana. Sasa hivi Kajala amefanikiwa sana na binti yake. Sasa wanaanza kuonea wivu tena. Wasema kwamba ni kweli anaolewa jamani, ndoa ya mchongo, lakini hongera kwake, Mungu awalinde awazidishie pale ambapo watakuwa wamepungukiwa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu kwa Juma Lokole hapa. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake kuna comment on notification kila kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kupata hivyo zote kwa wakati.